Zinazozuia baraka zetu, tunaomba Bwana angusha.
Bwana, angusha kuta zote, angusha zinazozuia na ngoma zetu, tunaomba Bwana angusha.
Bwana, angusha kuta zote, angusha zinazozuia baraka zetu, tunaomba Bwana.
Mfalme, niko chini Bwana wa majeshi, ukanitumie kama chombo na kipaza sauti chako. Wacha ninene mausia yako, mausia ya mbingu, mbali si mapenzi yangu kama mwanadamu. Neno lako Bwana linje kama baraka, linje kama Mungu tana, linje kama mwanga, na linje kuleta utofauti katika maisha na katika mioyo yetu na familia zetu na katika Bwana kila tamanio ya mioyo yetu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Pata kiti. Mwanzo in the book of Mwanzo kwa Kisungu. Kuna mtu hana mwanzo. Ulianzia mahali. Ulianza hujaokoka, ukakuja ukaokoka. Ulianza hujaolewa, ukakuja ukaolewa. Ulianza una watoto, ukakuja ukapata watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulianza una kazi, ukapata kazi. Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. So tuko Mwanzo, kitabu ni cha Mwanzo ama Genesis. Usiniambie kwa Kizungu ati wasomi ni beginning. Inaitwa beginning. In the book of Beginning chapter Genesis Mwanzo 26. Genesis 26. Nilianza kuhubiri sio rahisi. Hata sikuwa nakumbuka Genesis 26 verse 12. Nani atanisomea mahali pale? Wewe unasikia kama pawa yako imeenda. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata mwaka ule vipimo 100.
Akambariki
Bwana akambariki
na mtu huyu akawa
na mtu huyu akawa mkuu sana. Ngoja, verse by verse. Neno la Mungu nasema nini? Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Nchi yako ni gani? Nchi na ukitoa make sure sauti. Mwaka ule vipimo, shiukue, huu ni mwezi wa kupanda mbegu zako. Nimekuambia mwanzo kuna kufanya kitu. Mwanzo akapanda. Amen. Mwanzo ulipanda, mwanzo uliokoka, mwanzo ukaanza biashara, mwanzo ukaanza sijui nini, mwanzo sijui ukafanya hii, mwanzo ukafanya ABCD. Bwana Yesu asifiwe. Ukapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema nini mstari huu mwingine 13?
13 inasema na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi.
Akazidi kustawi.
Hata akawa mkuu.
Nini? Great. Hiyo ni Kizungu alafu great. Kuwa mkuu ni great. Elezea ingine. Yaani kufanikiwa, kuongezeka, asante. Kupanuka, asante. Kupanuka hata wewe na wewe uongezeke, asante. Ingine ni gani? Kunawiri, kuendelea. Put it the way you want to put it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema nini? Na akawa mkuu sana. Ninaomba uwe mkuu sana mwakani. Ninaomba uwe, tulitangaza ya kwamba this is your month. Usipoona Mungu mwezi huu, jua wewe umekubaliana na majini ya kwenu. Jua tu unajua kama Doreen vile amevinywa hivi ni kwa sababu ya kutetea shosho kwa ndoto tu. Ati mtaumua pake na unasimama hapa unatuambia ndoto yenye si hiyo. Mwache huo. Nitaongea vile ulisema. Na nikauliza bro, niambie uliota nini mwanzo wako. Kama ulianza na kupanda vizuri, kama kuna kunawiri, kama kuna kupanuka. Na ndio maana wakasema, nikajua tu ni kazi wanaharibu. Maana ukigonjeka siku tatu si utafutwa kazi. Akafutwa kazi alipoenda akafanya, na hiyo siku akaambiwa rudisha taskoti zetu wewe. Enda ukashiriki na shosho. Hukujua waliongea hivyo, ukatumwa nyumbani. Nashukuru Mungu kwa sababu kila ibada tukiingia pala siku ya Mungu anene. Akasema nimeitwa kazi tena. Nikaona akinipigia simu sijui nilikuwa nafanya nini, kasema sishiki, wacha Mungu amtendee vile anataka. Jioni jioni akaona message refu, nikajua Yesu wewe ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. I might not answer your call, maana naweza kuwa niko kwa maombi saa hiyo. Lakini tu nikiona missed wako nasemanga Bwana mtendee sawa sawa na mapenzi yako. Si upande katika haya madhabahu, sijakwambia sadaka utoe mimi. Nasema panda kile unataka uvune. Unapanda ngari, vuna ngari. Unapanda mema, vuna mema. Unapanda moyo safi, ninaomba vuna moyo safi. Isaka akapanda na mwishowe akavuna, na maandiko inasema akaongezeka na akawa mkuu. Wewe maongezeka hiki. Kwa nini huduma yako haiongezeki? Kama wewe ni muombezi, kwa nini Mungu aongezeki? Kwa nini hauongezeki kimaombi? Umeomba maombi moja kutoka January to December. Yesu ninaomba mzee, Yesu mwaka unaisha mwingine, Yesu ninaomba mzee, mwingine utaseekea maombi moja surely. Si utoke huko. Toka ukaambie jirani yako, jirani. Toka. Utashindia kuombeanga kazi yako kwani hauna prayer item nyingine mwaka mzima. Toka kwa huo ujinga, panda na uvune jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Ati naombea shosho yangu. Utaombea shosho yako hadi lini? Omba na unatoka na ukienda. Wanasemanga hata ambulance inalianga ikienda tu, unajua ndio hiyo inalia. Si wasikie tu unaomba ukienda ukisonga mbele. Si wasikie unaomba tu ukiendelea mbele kwa jina la Yesu. Maandiko inasema akazidi kuongezeka. Ninaomba wapendwa tuzidi kuongezeka.
Hii kanisa izidi kupanuka. Maandiko inasema alizidi kuendelea, alizidi kupanuka, alizidi kuongezeka. Ninaomba zidi kuongezeka. Mwanzoni wa jambo lako uendelee vyema. Ukianza hiyo jambo, ona faida yake. Ukianza hiyo jambo, ona mafanikio. Ukianza hiyo jambo, ona kuongezeka. Sema niongezeke. Sema haleluya.
Ongezeka. Najua haki umeanza kuongezeka. Hata vile unatoa sadaka nini kumaanisha umeongezeka. Acha nikuseme kidogo. Okay, waendelee. Tukakaa ukwamite pamwe. Yasilanga yina mutondo, malondu ni malumite, silange tuyi mutondo, mwa malondu ni malumite, silange tuyi. Oh, mwali kama ukakwama. Hapa si pa kukwama uongo. Nikipata umekwama hapa nitakurusha nje. Nitakupeana huko mkainue zile zinainuangwa huko.